بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake ametuamsha salama. Hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kule kutuamsha na tukakimbilia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tukaswali salatu subhi. Ikiwa watu wengine wao bado wamelala, hawajaona umuhimu wa kuiswali swala hii, lakini wewe Allah amekupa taufiki na ukawa ni mwenye kuiswali salatu subhi. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kule kutuwezesha pia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo huwa halipendwi na nafsi, shaitani hapendi. Hivyo unapopambana na nafsi yako ukaishinda, ukapambana na shaitani pia ukamshinda, ukabaki katika kikao cha kheri cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii pia ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunafahamu ya kwamba unapokuwa na tabia ya kushukuru, Allah subhanahu wa ta'ala anakuongezea neema nyingi nyingi. Kwa kule tu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ndogo aliyokupa, kwa neema moja aliyokupa ukamshukuru yeye, atakuongezea neema nyingi.
Allah anasema la in shakartum, ikiwa mtashukuru, ikiwa mtakuwa na tabia ya kunishukuru kutokana na neema ambazo nawapa, la azidannakum, nitakuzidishieni neema mbalimbali. Na Allah si muongo. Wewe jaribu kuwa ni mwenye kumshukuru Allah kwa neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, ukawa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, uone Allah atakavyokuongezea na neema zingine. Na shukurani si kusema alhamdulillah peke yake. Shukurani ni kujitahidi sasa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Shukurani, Allah amenijalia jambo fulani, basi na wewe unafanya ibada fulani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darasa zetu, tulikuwa tunajifunza sharhu Nawaqidul Islami, sherehe ya kitabu Vitenguzi vya Uislamu, mambo ambayo akiyafanya Muislamu anakuwa si Muislamu tena. Yawezekana akabakia na jina la Kiislamu, lakini kwa Allah yeye si Muislamu, ameshatoka. Na tukasema mambo hayo ni muhimu sana Muislamu kuyafahamu ili aweze kuchukua tahadhari, asije akayafanya mambo hayo yakamtoa katika dini, akawa si Muislamu na yeye anajihesabu kwamba ni Muislamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye sio Muislamu. Kwa hiyo mambo hayo ni mambo ya msingi Muislamu kuyafahamu. Na jambo la mwisho ambalo tulikuwa tumejifunza ilikuwa ni asihru, uchawi. Tukaelezea madhara ya uchawi, lakini vile vile tukaelezea athari ambazo zinasababishwa na uchawi, lakini vile vile kutokana na ubaya wa jambo hili na uhatari wake, tukasema ni namna gani Muislamu atajikinga na vitu hivi. Vipi Muislamu atajikinga ili asidhuriwe na uchawi? Kwa haya yote tuliyaeleza katika darsa zilizopita. Mtu akitaka kuyajua zaidi atafuatilia darsa zetu zile ambazo zimepita, atafuatilia huko mtandaoni. Na tulisema kwamba uchawi, mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kununua. Kuna watu wanatoa pesa zao wanakwenda wananunua uchawi kwa wachawi. Lakini vile vile tukasema mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kurithi, ima baba yake alikuwa ni mchawi akamrithisha, au mama yake alikuwa ni mchawi akamrithisha, au bibi, au mtu yeyote katika watu wake wa karibu kinasaba, kiukoo, akamwangalia akamuona kwamba huyu anafaa nimpe mirathi ya uchawi, arithi uchawi. Kwa mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kurithi kutoka kwa mtu fulani. Lakini vile vile tukasema mtu yawezekana akawa ni mchawi kwa kujifunza. Mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kujifunza, akajifunza uchawi na akawa ni mchawi. Yote hayo tukasema kwamba ni hatari. Ukiwa ni mchawi wa kujifunza, wewe ni kafiri, umeshatoka katika dini. Ikiwa ni mchawi wa kununua, ukaenda ukaununua kwa pesa zako, wewe si Muislamu. Kitendo hicho kimekutoa katika dini ya Allah, wewe ni kafiri. Kwa ikiwa mtu ni mchawi kwa namna yoyote ile, Ajue kwamba atakuwa ametoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni hatari. Maisha haya ni mahala pa kupita, hakuna atakayekaa milele. Utakufa, utakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa tayari ulikuwa na uchawi na unadhuru watu, unaumiza watu, unasababishia watu matatizo kwa uchawi wako. Iko siku utakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na utaulizwa kunako na jambo hilo, na jambo hilo litakufanya wewe ukae milele katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hautokuwa ni mwenye kutoka katika moto. Kwa mambo haya ni mambo ambayo yanapingwa na Uislamu. Tulisema kuna watu ambao wanaitakidi na kuamini ya kwamba Uislamu ni dini ya mashaitani, Uislamu ni dini ya uchawi. Maneno haya si ya sawa, maneno haya si ya kweli. Uislamu unapinga uchawi. Kwa hiyo mnapomuona mchawi ni Muislamu, huyo ameamua tu kuwa ni mchawi, lakini dini haimruhusu yeye kuwa hivyo. Hata kama akaonekana ni shekhe, ni mtu mkubwa, ni mtu maarufu, anafanya mambo hayo, anavaa Kiislamu vizuri, kama ni mwanamke anajistiri vizuri, lakini anafanya mambo hayo, haya ni ya kwake yeye mwenyewe, lakini dini inamkataza. Dini inapiga vita uchawi, dini inapiga vita ushirikina. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya mambo haya, ima ni mchawi, ima ni mshirikina, haya ni mambo yako yeye mwenyewe anayafanya, lakini dini kama dini, dini inamkataza mtu kuwa ni mwenye kuyafanya mambo hayo. Ama leo tutaingia katika anaqidhu athaminu, jambo la nane lenye kutengua na kuuharibu Uislamu wa mtu. Ikiwa mtu atalifanya jambo hilo, atakuwa ameritadi na kutoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hilo ni mudaharatul mushrikina wa muawanatuhum ala almuslimin. Mudaharatul mushrikina, yani kuwasaidia washirikina. Mudaharatul mushrikina, kuwasaidia washirikina. Wa muawanatuhum ina maana moja na mudhahara. Muawana na mudhahara bimaana wahid, kuwasaidia washirikina ala almuslimina, dhidi ya Waislamu. Unawasaidia washirikina katika kuwaua Waislamu, unawasaidia washirikina katika kuwaudhi Waislamu. Ukifanya hivyo na wewe ni Muislamu, hakika wewe utakuwa umetoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washirikina wanatakiwa wapigwe vita. Sasa Waislamu wanapopambana kuwapiga vita washirikina, wao kawa uko upande wa washirikina kuwatetea na kuwaumiza Waislamu, wewe utakuwa umetoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe sio Muislamu. Wewe unatakiwa usimame upande wa Waislamu kupiga vita shirki na kuwapiga vita washirikina ili ibakie nchi iko salama. Lakini unapokuwa wewe uko upande wa washirikina, unawatetea washirikina, kwa hakika wewe si Muislamu. Tena wakati mwingine washirikina watu wanapotahadharisha watu kutokana na ushirikina na washirikina, wewe unachukia kwa sababu unawapenda washirikina, na huenda wakati mwingine unakwenda kwao. Shirki na madhara makubwa sana kwa mtu mmoja mmoja, lakini shirki na madhara makubwa sana katika jamii. Ndio haya utakuta kwamba watu wanachinjana, watu wanaumizana, watu wanapigana, watu wanafanyiana mambo mabaya, watu wana uadui. Ni kwa sababu ya shirki hizi. Utamkuta mtu anapiga ramli, bwana wewe aliyekufanyia mambo haya ni ndugu yako wa karibu ambaye ni fulani. Watu wanakuwa wana uadui, wanaishi kwa uadui mkubwa kwa sababu ya hawa washirikina. Lakini mambo yanayofanyika ni mambo mabaya. Washirikina hawa ndio wanaofuga mashaitani wa kijini.
Watu wanakwenda kwao wananunua. Wakati mwingine anapofariki yale mashaitani anayaachia yanakuwa ni yenye kusambaa katika sehemu husika, na yanakuwa ni yenye kukumba watu na kuumiza watu kwa sababu ya ile shiriki yake. Kwa hiyo shiriki ni kitu kibaya, na shiriki inatakiwa kupigwa vita na jamii. Jamii ishirikiane na watu wote kuhakikisha kwamba ushirikina unatoweka. Lakini shiriki tunapokuwa tuna washirikina na tunawaunga mkono na tunaenda kwao, kwa hakika hii ni hatari kubwa sana. Kwa jambo la nane ambalo linamtoa mtu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kuwa na tabia ya kuwasaidia washirikina dhidi ya Waislamu. Kama tulivyosema, ima yawezekana kuna mapambano kabisa ya kupigana kati ya Waislamu na washirikina. Wewe ukasimama upande wa washirikina, unawatetea washirikina na kuwapa siri ya yale ambayo yanazungumzwa na Waislamu na yale ambayo yanapangwa na Waislamu, unawaambia leo Waislamu wamepanga hivi na hivi, wewe utakuwa sio Muislamu. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema waman yatawallahum minkum, na yeyote atakayewafanya washirikina ni marafiki miongoni mwenu nyinyi Waislamu, fa innahu minhum, hakika yeye atakuwa ni miongoni mwao. Atakayewafanya washirikina ni rafiki zake, kwa hakika mtu huyo hata kama atakuwa na jina la Kiislamu atakuwa amekufuru na ametoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu madhalimu. Hiyo ni Suratul Maida aya ya 51. Kwa hiyo tumesema jambo la nane ni mudhaharatul mushrikina ala almuslimin. Katika sharhi sasa Sheikh Fauzan anasema mudaharatul mushrikina ala almuslimin, kuwasaidia washirikina dhidi ya Waislamu, ay muawanatuhum, kuwasaidia washirikina. Falmudaharatu maanaha almuawana. Sheikh Fauzan anasema mudahara maana yake ni almuawana, kuwasaidia. Bi an tu'ina alkuffara ala qitali almuslimina wa adhiyati almuslimin, kwa kule wewe kuwasaidia makafiri katika kuwaua Waislamu na katika kuwaudhi Waislamu. Tumesema mtu anapokuwa amejiingiza katika masala ya ushirikina, huyo ni kafiri, laisa bimuslimin, sio muislamu tena. Sasa hawa washirikina ambao tayari wameshatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na ushirikina wao tayari wamekuwa ni makafiri. Sasa wewe kuwasaidia makafiri katika kupigana au kuwaua Waislamu na kuwaudhi Waislamu, jambo hilo linakutoa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo hilo linakufanya wewe uwe kama wao. Hata kama wewe utakuwa sio mshirikina, hata kama wewe utakuwa haufanyi shiriki, lakini kwa kile kitendo chako cha kuwasaidia wao, wewe utakuwa umetoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utakuwa sio Muislamu. Au kwa kule kitendo chako cha kuwaudhi na kuwakera Waislamu. Washirikina ndio wanapenda mambo kama hayo, kuwakera na kuwaudhi Waislamu, na wewe ukawa unawasaidia wao katika hilo. Kwa hakika anta laisa bimuslimin, wewe sio Muislamu tena, umetoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kushirikiana na washirikina katika kuwaua Waislamu Na kwa kushirikiana na washirikina katika kuwaudhi na kuwakera Waislamu. Wakadhalika man ahabba al-kuffara fa innahu yakfur, na vile vile mtu anapowapenda makafiri akawapenda na akawa na wanusuru na akawa na anawapa siri za Waislamu, hakika huyu atakuwa amekufuru. Wa hadha huwa tawalli, na huko ndio kuwapenda ambako Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yatawallahum minkum, yeyote atakaye wapenda miongoni mwenu nyinyi Waislamu akawapenda hao washirikina ambao wametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, si Waislamu, fa innahu minhum, hakika yeye atakuwa pamoja na wao, na asije akashangaa siku ya Kiyama, wa yuhsharu ma'ahum, siku ya Kiyama ukafufuliwa na wao. Yatawallahum bilmunasarati walmudaharati, anawafanya wao ni marafiki pamoja na ushirikina wao na kutoka kwao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa kwao ni makafiri. Yatawallahum, anawafanya wao ni marafiki bilmunasarati, katika kuwanusuru na kuwatetea, walmudahara, na kuwasaidia kwa namna yeyote ile iwayo, au yatawallahum bilmahabba, au anawapenda wao kwa kuwapenda. Sasa mtu anapowapenda makafiri, anapowapenda washirikina, fa innahu yakfuru, hakika yeye anakufuru. Liannahu ahabba alkufra, kwa sababu yeye atakuwa anapenda ukafiri, wa ahabba alkufara, na atawapenda makafiri, fayakfuru bidhalika, hilo tu linamtoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha ahabbahum, pindi yeye atakapowapenda, maanahu, maana yake annahu lam yunkiri alkufra, hatoweza kukemea na kukataza ukafiri, hatoweza kukemea na kukataza ushirikina. Sasa kama unawapenda washirikina, utawakatazaje kwamba hebu jamani, achaneni na huu shiriki, acheni na hizi shiriki, achaneni na ushirikina jamani, shiriki ni kitu kibaya. Utakemeaje kama wewe unawapenda washirikina? Hutaweza kukemea, na utawaona ni jamaa zako, na utawaona hayo wanayoyafanya ni mambo ya sawasawa. Waman lam yunkir al-kufra, na yeyote ambaye hatokemea ukafiri, fahuwa kafir, na yeye pia atakuwa ni kafiri. Kwa jamii, kwa hakika inatakiwa ikemee shirki na iwakemee washirikina na kuwatahadharisha watu na washirikina, ifikie mahala hata washirikina wenyewe waogope kufanya mambo yao. Ifikie mahala hata jamii iamue kwamba huyu tunamtenga kwa sababu ya ushirikina wake, jamii nakataa. Ifikie mahala jamii imtenge mtu ambaye anaonekana kwamba huyu ni mshirikina. Mimi nakumbuka zamani watu walikuwa wana kijiji kinaweza kikajua kwamba mtu fulani ni mshirikina, mtu fulani ni mchawi. Kijiji kizima kikaandamana kwamba huyu mtu aondoshwe katika kijiji chetu, hatumtaki. Watu walikuwa wanaondoshwa, wanahamishwa. Mtu anahamishwa, jamii haimtaki kwa sababu ni mshirikina. Huyu hatumtaki katika maeneo yetu. Ukija kuangalia wale watu hata dini hawana, lakini wanakerwa na zile shiriki ambazo wanazifanya huyo mtu, wanakerwa na uchawi ambao anaufanya mtu huyo. Watu wanaandamana, mtu anaondoshwa katika kijiji kwamba hapa hatumtaki.
Na serikali ikishafahamu kwamba mtu huyu atakiwe hapa ili asije akadhuriwa, wanamuondosha. Kwa hiyo watu walikuwa na ushirikiano katika kuipiga vita shirki na kuiondosha shirki na kuwaondoa ushirikina, kwamba huyu hatumtaki kwa sababu ya ushirikina wake, huyu hatumtaki kwa sababu ni mchawi anatusumbua, aondoke katika maeneo yetu. Mtu anaondoshwa. Sasa akiondoshwa, hata kama kuna mwingine ambaye anafanya mambo hayo, ataogopa kuyafanya. Ikiwa huyu ameondoshwa hapa kwa sababu ya ushirikina wake na mimi nafanya mambo haya, huenda na mimi nitakuja nitaondoshwa hapa. Ikiwa mimi nafanya uchawi, fulani alikuwa anafanya uchawi ameondoshwa, jamii haimtaki, watu hawamtaki, wanakijiji hawamtaki, wanakitongoji hawamtaki, wamemuondosha. Na mimi hebu ngoja niachane na mambo haya, nisije na mimi nikaondoshwa hapa. Kwa hiyo jamii ikianza kuwapiga vita washirikina na si kuwasaidia, shiriki itapungua katika jamii kama si kuisha kabisa. Lakini wewe Muislamu ukijitokeza kuwasaidia watu hao ambao wanapigwa vita na jamii, hakuna mtu anapenda mambo hayo. Hakuna mtu anapenda washirikina, hakuna mtu anawapenda wachawi, hakuna. Sasa ikionekana kwamba wewe unawatetea watu wa namna hiyo, Allah ameshakutoa katika dini yake. Allah anasema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, enyi ambao mmeamini, msiwafanye mayahudi na manaswara marafiki kwa ule ushirikina wao waliokuwa nao, msiwafanye jamani hao ni marafiki. Ai la tatawallauhum, msiwafanye marafiki, la bimudhaharati wala bimahabba wala bimuawana, msiwafanye ni marafiki wa kuweza kuwasaidia kwa jambo lolote lile. Nyinyi Waislamu msifanye hivyo. Waman yatawallahum minkum, yani minal muslimin, yeyote atakayewafanya ni marafiki zake, anawasaidia, anawatetea dhidi ya Waislamu na yeye ni Muislamu, fa innahu minhum, hakika mtu huyo atakuwa ni miongoni mwao. Ay yakunu min alyahudi wan nasara, atakuwa ni katika mayahudi na manaswara, atakuwa ni pamoja na hao washirikina ambao wanawatetea. Wa hadha dalilun ala riddatihi, na hii ni dalili ya kuritadi kwake. Hii ni dalili ya kuritadi kwake na kutoka kwake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu ambao ni madhalimu. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu ambao ni madhalim. Fasammahum dhalimin, Allah akawaita kwamba hao ni madhalimu, watu ambao wana tabia ya kuwasaidia na kuwatetea washirikina ili waendelee kuwepo katika jamii. Anawatetea dhidi ya Waislamu. Kama tulivyosema, Uislamu unapiga vita shiriki sana. Kwa hakika hakuna dini ambayo inapiga ushirikina vita kama vile Uislamu. Pamoja na kwamba bado kuna Waislamu ambao ni washirikina, lakini dini ya Kiislamu inapiga vita shiriki kupita maelezo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaita ni adh-dhalimin, kwamba ni madhalimu kwa kule wao kuwatetea na kuwanusuru washirikina dhidi ya Waislamu. Waislamu wanawapiga vita washirikina na wanataka shiriki iondoke katika jamii na wanataka kuimaliza shirki, lakini utakuta kuna Muislamu anawatetea wale washirikina na anatetea shiriki zao na Anajitahidi kupambana na Waislamu na kuwakera Waislamu akiwa anashirikiana na almushrikuna na hao washirikina. Kwa hakika mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amesema ni katika wao, ina maana na yeye ni mshirikina, lakini pia Allah akampa jina la pili kwamba huyo ni dhalimu wa kuidhulumu nafsi yake kwa kuyafanya hayo. Huyo ni dhalimu kwa kuidhulumu nafsi yake kuwatetea washirikina na shiriki zao dhidi ya Waislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, mambo haya Muislamu anatakiwa awe ana tahadhari kubwa. Usiwasaidie washirikina, usiwawape nguvu washirikina, usiwe pamoja na washirikina. Na washirikina siku zote hawawapendi Waislamu kabisa. Sasa unapokuwa upande wao ukawa unawatetea, kwa hakika wewe utatoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jamii kwa ujumla, Waislamu kwa ujumla wanatakiwa kupiga vita shirki na kuwapiga vita washirikina ili maeneo yabaki yakiwa ni salama, hayana washirikina. Maeneo yabaki yakiwa ni salama, hayana washirikina. Hapo itakuwa ni mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum.
Salamu hali.
Alhamdulillah, vipi hali? Napiga salamu.
Ya wazima.
Na.
Tupo kumekucha.
Aha.
Tuko kheri kabisa.
Salam. Kwema.
Wazima.
Mambo yanaenda.
Kuamshwa.
Alhamdulillah kumekucha. Sura ambayo
Ndiyo.
tumeshaamka. Hayo bwana. Mungu hajarekodi sijui kwa nini. Imegoma.
Rekodi nani?
Imegoma kabisa jana. Najiangalia hapo naona haijachukua kitu chochote. Haijarekodi kabisa.
Labda hujaweka sehemu husika.
Niliweka.